Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Rais Zelensky ametembelea wanajeshi uwanja wa vita na huko amekwenda kuwatia moyo askari wake, ambapo vikosi vya Urusi vimekuwa vikiendelea kuwapa upinzani mkali askari hao. Na hiyo ni baada ya maeneo hayo kurejeshwa tena katika udhibiti wa Ukraine. Zelensky amesema amefanya majadiliano na makamanda wa vita katika eneo hilo yaliyojikita katika masuala ya wakati huo na mahitaji yao. Kiongozi huyo wa Ukraine pia amesema amekagua silaha zinazotolewa na mataifa ya kigeni, ikiwa ni pamoja na vifaru viwili aina Leopard vilivyotengenezwa Ujerumani. Duru nyingine zinasema Ukraine imefanikiwa kudungua ndege zote zisizo na rubani isipokuwa tatu kati ya zaidi ya 30 zilizorushwa na vikosi vya Urusi kutoka eneo linalokaliwa la Crimea. Serikali ya Kiev imesema ndege hizo zimetengenezwa Iran. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika kasi huko, tutayatizama bila kupepesa jicho wala kutikisa sikio. Kwingineko ni kwamba Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak amewaambia viongozi wa mataifa ya G7 na jumuiya ya kujihami NATO kwamba taifa lake lipo tayari kuisaidia Ukraine vitani kwa kadri itakavyowezekana. Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak amewaambia viongozi hao wa mataifa saba yaliyoendelea zaidi kiviwanda duniani na jumuiya ya kujihami NATO. Anasema kwa kadri itakavyowezekana. Taarifa ya ofisi yake imeyataja maeneo ya msaada huo kuwa ni pamoja na ya kiutu na uchumi, pamoja na kusisitiza kuwa msaada huo utaendelea kadri vita hivyo vinavyoendelea. Wito huo umepokelewa vyema Rais wa Marekani Joe Biden, pamoja na changamoto ya bunge la taifa lake kuzuia muswada wa usaidizi huo kwa Ukraine kwa lengo la kunusuru utendaji wa serikali. Vilevile, mkuu wa jeshi la Ujerumani Jenerali Carsten Breuer ameonya kuwa vita nchini Ukraine vinaweza kuongezeka, huku akitoa wito wa kuimarishwa kwa uwezo wa Ujerumani na jumuiya ya kujihami ya NATO. Breuer amesema dalili za kabla ya kunyakuliwa kimabavu kwa rasi ya Crimea mnamo mwaka 2014 na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine mwaka 2022 hazikuzingatiwa kwa wakati mwafaka. Amesema uvamizi huo haramu unasisitiza umuhimu wa kuwepo vikosi vya jeshi vilivyo tayari kwa mapambano. Hayo yanajiri wakati Urusi imesema kuwa haijasitisha majaribio yake ya nyuklia na imekuwa mara kadhaa ikiyaonya mataifa ya Magharibi kuwa shambulio lolote dhidi yake linaweza kusababisha majibu ya nyuklia. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Rais wa Mexico Andres Manuel Lopez Obrador ameikosoa vikali Marekani kwa kutumia mabilioni ya dola kuisheheneza kwa silaha Ukraine. Amesema Marekani inapaswa kutumia fedha hizo kusaidia kupunguza na kudhibiti mgogoro wa wakimbizi katika nchi za Amerika Latin. Rais Lopez Obrador ameeleza bayana kuwa hatua ya Marekani kutumia hadi dola bilioni 50 kwa ajili ya vita vya Ukraine haina mantiki yoyote na badala yake ina madhara makubwa. Wa Magharibi wakiongozwa na Marekani wameendelea kuimiminia silaha Ukraine, zikiwemo zilizopigwa marufuku kimataifa. Umoja wa Mataifa hivi karibuni ulisema umetiwa wasiwasi na tangazo la Wizara ya Ulinzi ya Marekani kwamba Washington itaipelekea Ukraine risasi zenye madini ya urani iliyohafifishwa. Rais wa Mexico ameeleza bayana kuwa Wamarekani wametenga pesa ngapi kwa ajili ya vita vya Ukraine? Bilioni 30 hadi 50. Hiki ndicho kitu kisichokuwa na mantiki zaidi kwa kufanywa. Weledi wa mambo wanasema kuwa iwapo Russia itashinda vita vya Ukraine, licha ya misaada yote iliyopewa serikali ya Kiev na nchi za Magharibi zikiongozwa na Marekani, itakuwa ni pigo kubwa kwa jeshi la nchi za Magharibi NATO, na ushawishi wa Russia kimataifa utaongezeka mno. Ndio maana Marekani hataki kuachia usukani. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi, kabla sijakupeleka katika uwanja wa kivita, wacha nikupeleke huko Niger ambapo ni ndani ya bara la Afrika. Utawala wa kijeshi nchini Niger umesema wanajeshi wake 29 wameuawa kwa shambulizi la magaidi karibu na mpaka wa taifa hilo na Mali. Waziri wa ulinzi wa Niger Luteni Jenerali Salifou Mody amesema zaidi ya wapiganaji 100 wanaotumia mabomu ya kuundwa nyumbani wamekuwa wakiwalenga walinzi wa usalama wa taifa hilo ambao wapo katika ulinzi wa mpakani. Hili ni shambulio la pili lenye kuwalenga wanajeshi wa Niger wa juma hili pekee. Hata hivyo, Modi alionyesha hali ya kudhibitiwa na nyenzo zao za vita kuteketezwa, yakiwemo magari 15 na baadhi ya silaha kutekwa.
Hili ni shambulio la pili lenye kuwalenga wanajeshi wa Niger kwa juma hili pekee. Hata hivyo, Modi alionyesha hali ya kudhibitiwa na nyenzo zao za vita kuteketezwa, yakiwemo magari 15 na baadhi ya silaha kutekwa. Utawala wa kijeshi ambao umechukua madaraka baada ya mapinduzi ya Julai dhidi ya serikali iliyochaguliwa kidemokrasia umetangaza siku 3 za maombolezo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, waziri wa mambo ya ndani wa baraza la kijeshi linaloongoza Niger ameeleza kuwa Ufaransa haina mpango wa kuwaondoa wanajeshi wake mjini Niamey. Jenerali Mohamed Tumba, ambaye ni waziri wa mambo ya ndani katika baraza la kijeshi la Niger, ameeleza kuwa wameafiki muhula ulioainishwa na Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa kwa ajili ya kuwaondoa wanajeshi wa nchi hiyo huko Niger. Jenerali Tumba ameongeza kuwa Ufaransa inaunga mkono ugaidi nchini Niger na inaizuia nchi hiyo kunufaika na maliasili za nchi hiyo. Waziri wa mambo ya ndani wa Niger ametahadharisha kwa mara nyingine tena kwamba Ufaransa haina lengo la kutekeleza uamuzi wa kuwaondoa wanajeshi wake nchini Niger. Baraza la kijeshi la Niger pia wiki iliyopita lilitangaza kuwa jedwali za kuondoka wanajeshi wa Ufaransa nchini humo linapaswa kutekelezwa kama ilivyoafikiwa. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alitangaza mapema kwamba vikosi vya Ufaransa vitaondoka Niger ifikapo mwishoni mwa mwaka huu. Awali vyanzo vya habari vilitangaza kuwa kutokana na mkwamo wa kisiasa uliopo kati ya Paris na Niamey, baadhi ya rasilimali watu na nyenzo zinazohusiana na mapambano dhidi ya ugaidi zinaweza kuondolewa kutoka Niger. Tarehe 26 Julai 2023, vikosi vya ulinzi wa rais wa Niger vilimwondoa madarakani kiongozi wa nchi hiyo Mohamed Bazoum kwa tuhuma za rushwa, kushirikiana na nchi za magharibi na kutojali umaskini, na baraza la kijeshi likachukua utawala wa nchi hiyo, ambapo hadi hivi sasa bado mambo yanaendelea kwenda kwa namna ambavyo unasikia kutoka kwenye vyombo mbalimbali vya habari vya magharibi, lakini vile vile kutoka kwenye vyombo vingine aminifu, ambapo yote kwa yote amani inasisitizwa kuendelea kutawala ndani ya taifa hilo ambalo kwa sasa linakabiliana na migogoro ambayo inatazamiwa kuwa ni migogoro ya ndani kwa ndani. Nikupeleke pale kwenye taifa la Marekani ambapo huko Kevin McCarthy ametimuliwa kama spika wa baraza la wawakilishi katika uasi wa kikatili na wa kihistoria wa Republican wa siasa kali za mrengo wa kulia waliokasirishwa na ushirikiano wake na upande wa Demokrati. Tukio hilo linafichua viwango vya ndani vya machafuko kati ya wa Republican wanaoelekea kwenye uchaguzi wa urais 2024 na bila shaka ukiongozwa na rais wa zamani wa Marekani Donald Trump, ambaye anaweka historia yake kama rais wa kwanza wa zamani anayelengwa kuwa na mashtaka mengi ya jinai. Wabunge nane wa chama cha Republican, Matt Gaetz, Tim Burchett, Andy Biggs, Ken Buck, Matt Rosendale, Al Crane, Bob Good na Nancy Mace walipiga kura kwa kushirikiana na wabunge wote wa upande wa chama cha Demokrati kumwondoa McCarthy ambaye kwa sasa anasalia kuwa mbunge wa kawaida baada ya kuondoka kwenye kiti cha uspika. Hilo linakuwa tukio la kwanza la kuondolewa kwa spika katika historia ya miaka 234 ya bunge lililoungwa mkono na wafuasi wachache wa chama cha Republican wenye misimamo mikali ya mrengo wa kulia. McCarthy anakuwa spika wa kwanza katika historia ya Marekani kuondolewa kwa kura 269 kufuatia uasi kati ya wabunge wa siasa kali za mrengo wa kulia ambao wanahudumu, ikiwa ni ishara ya wazi ya kugawanyika chama cha Republican. Mfanyabiashara wa zamani mwenye umri wa miaka 58 ambaye kwa wakati huo alipokuwa akitoka nje ya ukumbi ya kusema lolote, alizua ghadhabu miongoni mwa wahafidhina alipopitisha hatua ya ufadhili ya mwishoni mwa juma iliyoungwa mkono na ikulu ya Marekani ya White House ili kuepusha kufungwa kwa shughuli za serikali. Kiini cha hatua hiyo ni mbunge Matt Gaetz ambaye jioni ya Jumatatu alianzisha hoja ya kumwondoa spika huyo kwa kushirikiana na Wademokrati kupitisha mpango wa matumizi kwa siku 45 ili kuzuia kufungwa kwa shughuli za serikali. Baada ya tukio hilo, alisema sababu za kuondolewa kwa kiongozi huyo ni kwamba hakuna anayemwamini kwa kuwa amekuwa akitoa ahadi nyingi zinazokinzana. Nafasi yake kwa sasa inazibwa kwa muda na mbunge Patrick McHenry wa Republican. Hilo ni kwa mujibu wa kanuni za bunge ambazo zilimtaka McCarthy kutoa orodha ya watakaochukua nafasi za muda iwapo nafasi itakuwa wazi. McHenry, mwenyekiti wa kamati ya huduma za kifedha ya baraza la wawakilishi, ni mshirika wa McCarthy, pia alizungumza na kumuunga mkono kabla ya kura. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa babu ya kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram, TikTok kwa jina la Rich Voice Official. Asante.